Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji popote mlipo duniani, leo hii nimekuja na mada inayosema, je, simu yako inajenga imani yako au simu yako inabomoa imani yako? Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia leo hii katika dunia yetu ya leo, matumizi ya simu yamekuwa mapana kabisa. Vijana wengi, watu wengi wamekuwa wakitumia simu. Swali langu ni dogo kabisa. Je, katika hali ya kutumia simu yako, je, hiyo simu yako inajenga imani yako au inabomoa imani yako? Kwa masikitiko makubwa kabisa nakemea kwa sauti kubwa kabisa kwa wale ambao wanazitumia simu zao kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ayoweka password katika simu yake hali ya kuwa akijua kuwa hakuna binadamu mwenzake anayemjua, lakini hajui kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni basir, anaona kile ambacho kilichomo ndani ya simu yako, anakiona hata kama umeweka password kila faili. Allah subhanahu wa ta'ala anakiona kile ambacho unakifanya, na siku ya kiyama utakuja kulipwa. Kwa masikitiko makubwa kabisa, baadhi ya vijana wanakaa katika mabarza, wanakaa katika maskani, wanaangalia picha chafu, picha za utupu ambazo hata sheitani waona haya kuziangalia. Ndugu zangu Waislamu, tukizitumia vizuri simu zetu zitajenga imani zetu, lakini tukizitumia kinyume, basi tutakuwa ni watu wenye kuzibomoa imani zetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi zangu na kuihusia nafsi yangu, tuzingatie katika matumizi bora ya simu. Wapo watu wanasema uongo katika matumizi ya simu. Simu hii hii inatumika kugombanisha nyumba za watu. Simu hii hii inatumika kufitinisha watu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ya nini yote hayo? Tumia simu kwa manufaa yako ambayo itakupelekea wewe kupata saada fi dunya wal akhirah. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Zingatia, fanyia kazi. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha mkoani Shinyanga, Tanzania, mkono kwa mkono hadi peponi.